Wakati ikiripotiwa kuwa Simba sio kipaumbele cha kwanza nchini kwa mshambuliaji Prince Dube wa Azam FC baada ya Simba kupeleka ofa rasmi ya kumhitaji, mawakili wamefafanua kuwa mchezaji huyo ana nafasi kubwa ya kuamua wapi pa kwenda bila kulazimishwa na timu yake ya Azam FC. Maoni hayo ya mawakili yametolewa muda mfupi baada ya klabu hiyo kuthibitisha kuwa Simba na Al Hilal ya Sudan ndizo klabu pekee ambazo zimeonyesha nia ya kumhitaji Dube, huku chanzo cha karibu cha mchezaji huyo kikifafanua kwamba kipaumbele cha kwanza cha Dube hapa nchini Tanzania ni Yanga. Azam ilithibitisha kwamba imepokea ofa za vilabu viwili tofauti vikimhitaji Dube. Timu hizo ni Simba Sports Club pamoja na Al Hilal ya Sudan. Sasa baada ya kumtafuta mtu wa karibu wa Dube, ametuambia kwamba Simba sio kipaumbele cha kwanza kwa upande wa klabu ya Dube hapa nchini Tanzania, na amesema Dube hitaji lake kubwa kwa hapa nchini ni Yanga na anaamini itapeleka ofa mezani kumhitaji. Na kinyume na hapo, Dube amesema kwamba hana mpango wa kujiunga na timu yoyote ya Tanzania tofauti na Yanga. Basi kama sio Young Africans, maana kuwa atajiunga na timu ambayo inatoka nje ya Tanzania. Ili Simba waweze kuinasa saini ya Dube, wanahitajika kumshawishi sana ili abadilishe mawazo na kujiunga nayo, vinginevyo si jambo rahisi, alisema mtu huyo wa karibu wa Prince Dube. Lakini pia wakizungumzia suala hilo kwa nyakati tofauti, mawakili wawili wa Dube, Alhaji Majogoro pamoja na Eid Monday, walisema kuwa pamoja na Azam FC kukaribisha ofa mezani, mwenye uamuzi wa mwisho wa wapi akacheze ni Dube mwenyewe, kwa vile hawezi kupelekewa timu ambayo haridhiki kuichezea. Walisema kuwa iwapo Simba, Al Hilal au klabu nyingine ambayo itakubaliwa na Azam FC kumchukua Dube, itatakiwa kufanya mazungumzo binafsi na mchezaji huyo, na ikiwa itashindwa kufikia mwafaka, maana yake hataweza kujiunga nayo, na hata kama iliafikiana na klabu inayomuuza. Walisema kwamba mchezaji hawezi kulazimishwa kwenda sehemu asiyoitaka. Kinachoweza kufanyika ni mchezaji kutimiza mahitaji ya mwajiri wake ili na yeye awe huru kwenda anapopataka, alisema wakili Majogoro. Lakini pia wakili Monday alisema kwamba ukisha saini mkataba unakuwa mali ya klabu husika. Wao watasikiliza ofa kubwa, ila mchezaji ana haki ya maslahi yake. Kama watashindwana maslahi binafsi na timu husika, anaweza kukataa kwenda akachagua pengine. Alisema pia lazima kuwe na balance kati ya timu inayomiliki mchezaji na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo ukiangalia pia kanuni ya 59 kifungu kidogo cha pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara inalazimisha klabu kufanya makubaliano binafsi na mchezaji kabla hata ya kumsajili, na kama klabu inamiliki mchezaji husika wameridhia kumuuza. Kifungu hicho kinaongeza pia klabu inayotaka kumsajili mchezaji aliyesajiliwa au aliye na mkataba uliobakisha muda zaidi ya miezi 6, basi italazimika kuafikiana na klabu yake kuhusu uhamisho wake kabla ya kukubaliana kumsajili mchezaji huyo. Klabu inawajibika kuheshimu masharti ya msingi ya mkataba wa mchezaji wa klabu nyingine, inafafanua kanuni hiyo. Kama Dube atachukuliwa na timu ya hapa nchini, maana yake atalazimika kusubiri hadi msimu umalizike ili aweze kujiunga nayo, lakini kinyume na hapo hataweza, kwani hakidhi vigezo vya kikanuni kutumika kwa msimu huu kwa vile tayari ameshaitumikia Azam FC. Na tayari sasa ameshasema kwamba timu anayohitaji ni Young Africans na si timu nyingine yoyote ile kutoka Tanzania. Hivyo tutarajie kwamba kama Young Africans watakuwa tayari kumsajili Dube, basi milango ipo wazi, maana kuwa mchezaji mwenyewe ameamua kwamba anataka kwenda huko, na kanuni inamruhusu mchezaji kufanya mawasiliano na klabu inayomhitaji, lakini kama klabu yake tayari ilikuwa ina ofa fulani mezani, mchezaji anapewa chaguo la kwanza kwamba anahitaji kwenda ama hahitaji. Na endapo akisema hahitaji kujiunga na klabu ambayo timu yake imemchagulia, basi anaruhusiwa kuikataa. Ila kama akihitaji kwenda klabu nyingine, maana kuwa anaweza kuishawishi klabu ambayo inamhitaji aweze kuongea na timu husika. Kwa maana hiyo, Dube tayari amechagua Young Africans tofauti na Simba kama taarifa za awali zilivyodai. Licha ya Simba kutuma ofa kwenda Azam FC, Yanga yenyewe haijatuma ofa yoyote kwenda Azam FC, hivyo itakuwa ngumu kwa Dube kujiunga na Yanga, lakini tayari yeye mwenyewe anahitaji, hivyo ni muda sahihi wa Young Africans kupeleka ofa kwa Azam FC baada ya mchezaji mwenyewe kuonesha interest na klabu hii ya Jangwani.